Rika. Hebu tujiandae, tuwe very intentional siku ya tarehe 3 Oktoba, tuje kwa wingi kutokea maeneo mbalimbali, na sijasema venue, kutokea maeneo mbalimbali. Tutakutana pale kwenye viwanja vya Leaders Grounds. Normally huwa tunafanya ibada indoor, lakini this time we really want to see every individual. If kama kweli una uzalendo, unajua uzalendo katika taifa ni pamoja na kuelekeza tumaini lako kwa Mungu ambaye yeye ndiye amemfanya kila anayepumua, kila anayepumua. Sasa kwa hiyo tumaini letu sisi wote wa Tanzania, wakubwa kwa wadogo, tunalielekeza kwa nani? Kwa Mungu wetu. So ndio maana tunamkimbilia yeye na ndio maana tunawiwa kuwaita watu wote wawe sehemu ya ibada hii. And believe it or not, it's going to be an exceptional experience. Watu wata experience mtembeo wa kimungu ambao inawezekana katika mwaka wa 2025 hatujawahi ku experience. Tumekuwa tunajiandaa, tumekuwa tunamlilia Mungu, tunamuomba Mungu atusaidie. Tunatamani kumuona yeye zaidi ya kuwaona watu. Yes. Kwa hiyo Leaders Ground, Leaders Ground, na hakuna kiingilio. Ajabu na kweli, hakuna kiingilio. Moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikimuomba Mungu kwavyo, kwa maana ya ipatikane platform ama ipatikane namna ambayo Mungu anaweza akatusaidia tukawa tunaingia katika makusanyiko na watu wanakuja maelfu kwa maelfu, wanainua sauti zao mbele za Mungu na Mungu wa mbinguni anatukuzwa kwa idadi kubwa ya watu kwa kadiri ya vile ambavyo tunatamani kuona watu wakimwabudu Mungu. Kwa hiyo ni hayo tu, tukutane pale Leaders tarehe 3 mwezi wa 10 mapema kabisa. Itakuwa ni mkesha, itakuwa ni mkesha. Wale ambao wanakujaga Power Day tunafanyaga half overnight, tunamalizaga saa 6, saa 7 tunakuwa tumemaliza. So this time tukianza ile saa 2, eh? Tukianza saa 2 ni mpaka majogoo, ni mpaka majogoo. So mtumishi wa Mungu Moses Bliss, wale ambao wanamfahamu Moses Bliss wanaanza tayari kutafuta playlist zao. Utachagua nyimbo ambazo wewe unatamani mtumishi wa Mungu huyo ahudumu, na itakuwa ni experience ya kipekee kabisa. Kwa hiyo yes, ni hayo tu. Amen.